Kwa umuhimu wa mashindano tofauti tofauti ambayo inawakabili wekundu wa Msimbazi Simba ikiwemo VPL, lakini pia kombe la shirikisho la Azam kwa maana ya Azam Sports Federation Cup, lakini pia klabu bingwa barani Afrika ambao hawa ndio wawakilishi pekee wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika kutoka nchini Tanzania, lakini pia wakiwa wameshakwisha kuweza kufanya vizuri na ikiwa timu pekee pia kutoka nchini Tanzania kuweza kufanikiwa kupata ushindi katika michezo yake miwili ya awali katika hatua ya makundi, na ni record pekee ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wameiweka wakati walipocheza na AS Vita akipata ushindi wa goli 1-0, lakini pia akipata ushindi wa goli 1-0 mbele ya miamba ya soka barani Afrika, nazungumzia Al Ahly. Wekundu hawa Msimbazi Simba wameonyesha umahiri mkubwa kwenye michezo yake tofauti tofauti. Sasa mara baada ya michezo hiyo yote, kwa maana ya mara baada ya kumalizana na Al Ahly, walicheza mchezo wao wa Azam Sports Federation Cup, na Jumatatu kwa maana ya kesho watacheza dhidi ya JKT Tanzania kabla hawajasafiri kuelekea Sudan kukipiga dhidi ya El Merreikh ambao itakuwa ni mchezo wao wa tatu kwenye kundi A ambao na wenyewe pia wataenda kubugizwa huko Sudan. Kocha mkuu wa Simba kabla ya kuelekea kwenye mchezo huo, namzungumzia Mfaransa Didier Gomes Da Rosa, ameweza kutoa mapumziko ya siku zipatazo 4 kwa baadhi ya nyota wake akiwemo Luis Jose ama Jose Miquissone ambaye ndiye mfungaji wa bao pekee na la ushindi dhidi ya Al Ahly na liliwapeleka Simba pia kwenye msimamo wakiwa ni kileleni kwenye kundi hilo, kwa maana akiwa na alama zipatazo 6 mara baada ya kupata ushindi kwenye michezo hiyo yote. Mimi naitwa Kevin Novati, ndiye ninayekualika na karibu sana kwenye uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwenye anga la kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi pia ukiendelea kulifahamu na kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Hiyo ni mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri ambao ulichezwa Jumanne iliyopita kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, na kwa kiasi kikubwa pia wakicheza tena dhidi ya African Lyon na kuondosha kwenye mashindano, na Simba akifanikiwa kutinga kwenye hatua ya 16 bora ambako watakutana na Kagera Sugar kwenye mchezo utakaofuata kwenye Azam Sports Federation Cup. Lakini mchezo unaofuata kama unavyofahamu ni mchezo dhidi yao na El Merreikh kwenye kundi hilo hilo la kundi A la klabu bingwa barani Afrika. Mchezo huo pia ulimalizika kwa Simba kushinda bao 1-0 lilofungwa na Miquissone mara baada ya kugongeana vizuri na Mzambia Clatous Chama. Lakini yote kwa yote nadhani baada ya mchezo huo pia hawakuonekana ama hawakuwa sehemu ya mchezo dhidi yao na African Lyon. Kocha alifanya rotation na baadhi ya wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza kwenye mchezo huo wa dhidi ya Al Ahly, na wenyewe pia walikuwa ni wachezaji ambao walipata nafasi ya kuweza kucheza akiwemo Rally Bwalya, Meddie Kagere MK14, kumshuhudia pia kina Saidi Ndemla, akishuhudia kina Ibrahim Aji Migomba ambaye ndiye alikuwa mfungaji wa mabao mawili. Lakini sasa akizungumza Gomes amesema mapumziko hayo pia walioanza Jumatano yanamalizika, kwa maana yamemalizika Jumamosi, na kuanza mazoezi pamoja na wenzao, kwa maana kila kitu kinakuwa sawa kujiandaa na mchezo wa Jumatatu, lakini pia mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh. Kwa hiyo mchezo wa JKT Tanzania utakuwa mchezo mkubwa sana, kwa maana ya ndio mchezo wa mwisho kabla hajaelekea ama hajasafiri, kama ulivyokuwa dhidi ya AS Vita wakati wanacheza dhidi ya Azam, ndio ulikuwa mchezo wa mwisho wa ligi kuu kabla ya kusafiri kwenda kuwafuata AS Vita, na huu ndo utakuwa mchezo wa mwisho kabla hawajaifuata El Merreikh. Kwa hiyo atacheza JKT Tanzania kama sehemu pia ya kipimo. Kwa hiyo kocha anaweza akachezesha full mziki JKT Tanzania wajiandae kuweza kukutana na mziki huo wa wekundu wa Msimbazi Simba. Gomes amesema kuwa wachezaji wake hao walitumia nguvu nyingi sana katika mchezo huo dhidi ya Al Ahly waliowawezesha pia kupata ushindi huo na kukaa kileleni katika msimamo wa ligi ya mabingwa Afrika wakiwa na alama zipatazo 6. Lakini pia akiongeza kuwa katika mchezo wao ambao ulipita wa juzi kombe la FA, alitarajia pia kuweza kuwatumia wachezaji ambao hawakucheza katika mechi ya Al Ahly ili kutoa pia nafasi ya mapumziko kwa baadhi ya wachezaji. Anasema nimetoa nafasi ya mapumziko kwa wachezaji wangu waliocheza mchezo dhidi ya Al Ahly ambao mchezo wa FA dhidi ya African Lyon hautakuwepo. Nimepanga kuwatumia wachezaji ambao hawakucheza mchezo huo. Lengo ni kutoa nafasi ya kupumzika kwa wengine walioka bench na wasiokuwepo kabisa nao kucheza katika nafasi hiyo. Haya aliyazungumza kocha Didier Gomes Da Rosa wakati akieleza wazi kuhusiana na kitu gani ambacho yeye anafikiri kuelekea kwenye mchezo dhidi ya El Merreikh, ambayo hiyo ni timu yake ya zamani na pasina shaka ni timu anayoifahamu, na hivyo atakwenda tactical na technical na mbinu tofauti tofauti pia ili kuona namna gani Ya kuweza kupata matokeo ya alama tatu ama vinginevyo, lakini mwisho wa siku ni kupata matokeo mbele ya El Merreikh wakiwa ugenini. Amefanikiwa kupata hivyo akiwa na AS Vita, akiwa kwenye uwanja wa nyumbani wa AS Vita, kitu ambacho pia kiliwapa imani kubwa pindi walipoingia kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Al Ahly, ukiwa ni mchezo wao wa pili kwenye kundi A. Huu utakuwa ni mchezo wa tatu, na hivyo baadhi ya wachezaji wameshapata mapumziko na walirejea kwenye mazoezi kwa maana hiyo jana, na kwa hivyo wanamalizia mazoezi ya mwisho mwisho leo, na hivyo pia wataenda kwenye mchezo huu wa kesho kwa maana Jumatatu dhidi yao na JKT Tanzania, wakiwa na mentality, wakifahamu ni mchezo gani wanaenda kukutana nao. Kwa hiyo technical na kocha atakuwa anajaribu mitambo yake hapo ambayo itaenda kupambana dhidi ya El Merreikh katika mchezo huo, huku pia akifahamu fika kwamba anakutana na timu ambayo kimbinu mpaka hapo ilipofika, manake itakuwa ni timu kubwa, licha ya kwamba ameshakutana na Al Ahly akafanikiwa kupata matokeo, lakini bado sio mchezo rahisi. Na hivyo anaelekea kwenye mchezo mwingine ambao kwa kiasi kikubwa atahitaji kuweza kupata matokeo ili kuweza kujihakikishia mazingira ya kusonga mbele katika hatua zinazofuata za michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Na tunafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba licha ya kufanya vizuri katika michuano hiyo, pia wamekuwa ni miongoni mwa timu zinazotazamwa zaidi mara baada ya kuweza kuonesha nia na kupata na kuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kupata matokeo nje ya Tanzania, kwa maana kwenye michuano hiyo wakiwa Kongo, lakini pia wanaenda tena Sudan. Kitu ambacho wengi wamekuwa na imani nacho ni kwamba Simba anaweza tena kwenda kupata matokeo endapo kama kocha atatumia mbinu za ziada kuweza kuhakikisha kwamba anapata matokeo mbele ya Wasudan hao, kwa maana El Merreikh ambao wako nao kwenye kundi hilo. Hao ndo wanaoburuza mkia kwenye kundi na ndo wa mwisho, kwa maana kwenye zile timu nne kwenye kundi A, wanaanza pale juu Simba, wanafuata Al Ahly, wanafuata AS Vita. Mara baada ya hapo, hapana, wanafuata AS Vita, alafu wanafuata Al Ahly na mwisho wa siku pia wanafuata El Merreikh. Al Ahly watakipiga dhidi ya AS Vita, na kwa kiasi kikubwa wanakutana timu mbili ambazo zina alama tatu tatu. Kwa hiyo kila mmoja atakipata matokeo ya alama tatu hapo ndiye ambaye ataweza kumtikisa Simba pale alipo. Kwa hiyo Simba anatakiwa kuweza kuhakikisha kama ni kuweza kupambana kupata matokeo mbele ya El Merreikh, huku baadhi ya wachezaji pia wakiwa tayari wameshakwisha kupata mapumziko, akiwemo Clatous Chama, akiwemo Luigi Jose MIQUISSONE na baadhi ya wachezaji wengine ambao walitumika kwenye mchezo akiwemo Chris Mugalu Mushimba ambaye pia alikuwa ametumika kwenye michezo yote miwili, kwa maana mchezo ugenini dhidi ya AS Vita na mchezo wa nyumbani dhidi ya Al Ahly, mabingwa hawa mara kadhaa wa klabu bingwa barani Afrika na mabingwa pia kwenye mashindano tofauti tofauti makubwa, ambao pia anawafanya kuwa miongoni mwa African Giant mkubwa namba moja. Na kwa sasa hivi ndio hivyo, unaangalia namna ambavyo Simba na wenyewe wanaamua kuweza kujikongoja na kuonesha umwamba wao kwenye timu kubwa ambazo wanakutana nazo, lakini pia matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata pia yanatoa matumaini hata kwa Tanzania wenyewe, kwa Afrika Mashariki, kuona ni timu pekee ambayo kwa kiasi kikubwa pia inaonyesha uhai mkubwa dhidi ya miamba wa soka wengine wakubwa barani Afrika. Simba akimaliza mchezo huo atakuwa anabakisha michezo ipatayo miwili nyumbani na mmoja ugenini. Mchezo dhidi ya AS Vita hapa nyumbani nchini Tanzania kunako dimba la Mkapa, lakini mchezo dhidi ya El Merreikh hapa nyumbani kwa Mkapa, lakini mchezo wa mwisho utakuwa ni dhidi ya Al Ahly kule Misri mara baada ya kumalizana naye kwa Mkapa. Kwa hiyo ana kazi ya ziada ya kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania, na hao ndo wawakilishi pekee wa michuano hii. Na kwa kiasi kikubwa kwenye zile timu 16 kabla ya michezo mingine yote kuchezwa, Simba ndo anaongoza, kwa maana ukichukua zile timu 16 makundi yako manne, unachukua kila kundi lina timu zipatazo 4, unachukua 4 mara 4 mara 4, kwa maana unapata 16. Ukipata 16 manake timu zote zimeshakwisha kucheza michezo ipatayo miwili miwili. Sasa Simba ndo anayeongoza kwa timu zote hizo, ndiye ambaye amefanikiwa kuweza kupata matokeo ya michezo miwili mfululizo, kwa maana mchezo wa ugenini dhidi ya AS Vita na mchezo wa hapa nyumbani dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo amejikusanyia alama 6 na hivyo anashika namba 1 dhidi ya timu 16. Una maoni gani? Mtazamo wako ni upi? Maelezo yote hayo pia nilikuwa nakuletea hapa ni katika kuhakikisha kwamba taarifa hii inakufikia kwa uzito unaostahili, lakini pia uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Mimi naitwa Kevin Novat. Endelea kuwa nasi katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa zingine kwa undani.